Couple kuachia ngoma kwa wakati mmoja, namaanisha Tanasha na Diamond wote wanapanga kuachia ngoma kwa pamoja. Tanasha ameposti siku 4 zilizopita mpaka leo hii tunavyozungumza, alituandikia kwamba atatoa wimbo ndani ya siku 5. Kwa hiyo tuanze kuhesabia tangia siku ameposti. Na aliweza kuandika kwamba who is ready for my debut music video coming soon, 5 days countdown. And of course katika hizo siku 5 zimebaki siku moja, ina maana ni kesho Ijumaa.
Kwa hiyo Ijumaa kuna ngoma mpya inaingia town sasa kutokea kwa mrembo Tanasha, shemeji yetu, au sio?
Yeah. Tanasha. That's right.
Na ni ile teaser ambayo alipost juzi kati, eh?
Yeah, no, achana na ile teaser ya muda mrefu sana, ila ameposti picha ambayo ilitoka kwenye ile video ama ile teaser yeah.
Eh. Yes, ndio nasema itakuwa ni hiyo, yani hiyo ngoma itakuwa ni ile teaser sasa.
Yeah. Aha. Unaona hii ni picha fulani ambayo inaonekana ipo kwenye gari, and of course nafikiri ni video.
Ah.
Hii ni scene ambayo ipo kwenye video, so walichukua picha ambayo ni clip ya kutoka kwenye clip ambayo iko kwenye video ya huu wimbo.
Okay. Kwa mashabiki wa sasa mkawa kula kusubiria mzigo mpya kesho sasa ukiingia.
You already know.
Au sio?
Sasa Diamond vile vile aliweza kucomment hapa akasema me naye kwamba yuko ready kusubiri hiyo.
Ameamua. Anaisubiria.
Yeah, Tanasha akamjibu, oh my love, I love you too much. Makopa kopa kama yote. Umeona?
Yeah.
Sasa wakati hayo akiendelea, Diamond Platnumz naye ameweza kuposti leo, ni kama masaa machache yaliyopita. Unakumbuka tuliripoti habari hapa SNS baada ya juzi kushare kwenye Insta story yake, lakini leo kaweza kushare kwenye Instagram yake kabisa official.
Yeah.
Na akasema, akaandika kwamba kwanza akaweka picha yuko yeye na Romy Jons, unafahamu wako bado wako Oman sasa hivi, wanaendelea na shughuli zao za ama mambo ya kikazi.
Yes. Kazi zao, unajua ya, kazi zao.
Yeah. Sasa amesema I tell Romy Jons we used to do YouTube release, but next week we introduce our new hit for the first time in our own radio and TV, Wasafi FM and Wasafi TV.
Yeah, hii itakuwa ni taarifa njema kwa mashabiki pia wa Bwana Chibu, kwa sababu tunafahamu watu wana hamu sana kusikia ngoma mpya kwa Diamond Platnumz.
Yeah.
Ni muda mrefu unajua amekaa kimya. Sasa tunaona wameamua wote wawili.
Yeah.
Bibie kama kwa mujibu wake sasa, kama akitimiza ahadi yake kesho mapema kabisa, sio ni mapema, sio ni itakuwa ni saa ngapi, anaachia ngoma.
That's right.
Then next week Mondi naye anaachia ngoma. Kwa hiyo couple zimeamua kwa wakati mmoja sasa kuachia balaa mjini.
Yeah.
So tusubiri tuone mapokeo, lakini pia na kazi zenyewe zitakuwaje. Naam sana kusikia ngoma ya Tanasha, mwanangu, huwezi amini.
That's right. Me too, man.
Nataka nijue ataimba nini mule ndani. Uwezo upo.
Me too. Me too.
Lazima tumkopee na pia na Hamisa tuone vipi yani uwezo wake. Of course pia Zari ashakuimba unajua.
Yeah, Zari tunafahamu ana track kibao zipo YouTube na alishawahi kufanya muziki kipindi hicho.
Au sio?
Yeah. And tu kuweka sawa records ni kwamba Diamond amekuwa anapenda sana kutoa ngoma siku ya Ijumaa. Sasa kwa alichokiposti Tanasha, na maana na yeye anatoa ngoma siku ya Ijumaa ambayo ndio kesho.
Okay.
Kama kweli atatimiza hiki ambacho alikiandika yeye mwenyewe kupitia Instagram yake kwamba siku tano, siku tano ni zinakoma Ijumaa. Na tunafahamu Diamond amekuwa akiachia nyimbo mara nyingi siku za Ijumaa mida ya usiku, utakuta kazi kwa YouTube.
Yeah. Ijumaa.
So pengine next week naye Diamond ataachia siku ya Ijumaa.
Yeah. Ijumaa.
So unaweza kuona Ijumaa hii Tanasha, Ijumaa ijayo ni Diamond Platnumz.
So kuna uwezekano labda pengine Mondi amemshauri Tanasha kwamba bwana, hebu ngoma yako iachie Ijumaa, alafu na mimi wiki ijayo Ijumaa naachia tena. Kama ikiwa hivyo.
Maybe, you never know.
Hivi Ijumaa ina nini sasa?
Anasema ni siku ya ibada, ni siku ya ibada.
Au ndio target?
Kwa hiyo naamini ni siku salama kwa yeye.
Okay.
Kwa Waislamu wenzetu, Waislamu ni siku ya ibada. So na yeye anaamua kutoa kwenye siku takatifu akiamini kwamba yes, ni kazi zinakuwa zinatoka ziko blessed, and of course zinafanya vizuri kwa sababu pengine imani yake ndio huwa inamsaidia, au sio?
Siku takatifu, Ijumaa Karimu. Juzi nilipitia, ni jana nilipitia Instagram nikaona kuna shabiki mmoja wale team Mondi wale ameposti video fulani hivi kama kuna ngoma naimba ya Mondi alafu ameka featuring Lil Wayne.
Yeah.
Sasa sijajua sasa pengine hiyo ngoma inayokuja kuna wizi ndani.
Yuko wizi ndani. Of course itakuwa ni good news na itakuwa ni breaking news vile vile.
Atatisha sana.
That's right. So mtazamo wako ni nini mwana SNS? Share hapo kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.